Awali ya yote ni washukuru kwa kutega masikio yenu katika mkutano huu wa kihistoria. Ni mkutano wa kwanza tangu kufungiwa mikutano ya hadhara. Kwa hivi ni mkutano wa kihistoria. Pengine umekaa mbali, unahofia hii nchi imebadilika. Kwa hivi sasa wananchi tupo huru kikatiba katika kusikiliza masuala mbalimbali ya kisiasa yanayohusiana na vyama ambavyo vimesajiliwa chini ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992. Peoples. Niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Neema Chiuyo, ni kaimu mwenyekiti Chadema kata ya Kongwa. Vile vile mimi ni mhasibu wa chama wilaya ya Kongwa. Kwa hivi nimesimama hapa kwa heshima kubwa kuwakaribisha katika mkutano huu mkubwa, lakini vile vile kuzungumza na nyinyi machache katika Kongwa yetu, katika Kongwa tunayotamani iwe. Wakati mwingine unatamani kimoyomoyo unashindwa kuja hapa, lakini kimoyomoyo unatamani Kongwa unayoitaka iwe. Sisi tumeamua kutoka mbele na kuongoza jeshi lote la Kongwa tuitakayo wanavyotaka iwe. Peoples. Basi sasa, kulingana na masuala mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea katika wilaya nzima ya Kongwa na nchi kwa ujumla, sisi kata ya Kongwa tukishirikiana na uongozi wa wilaya ya Kongwa tumeona ni muhimu sasa kuandaa operesheni maalumu kwa ajili ya kushughulikia masuala mbalimbali ya haki za wananchi wa Kongwa, ya maendeleo ya wananchi wa Kongwa. Kwa hivi sasa kwa mara ya kwanza tumesimama kutambulisha operesheni maalum kabisa. Wakati kule viongozi wa kitaifa wanapambana na yale mapapa makubwa makubwa, basi na sisi huku tunafinyana na hawa dagaa wadogo wadogo. Peoples. Basi baada ya kusema hayo machache, niende moja kwa moja kwa nini tumeamua kuanzisha operesheni maalumu. Operesheni hii jina lake kamili ni kuokoa rasilimali za Kongwa pamoja na uwajibikaji wa viongozi tulionao. Tumeona kuna nafasi nyingi ambazo zinapelea katika wilaya ya Kongwa, hususan katika usimamizi wa rasilimali zetu. Tunaona Kongwa sasa imekuwa ni shamba la bibi. Shamba la bibi kwamba kila ambaye anaamua kutoa rasilimali ya Kongwa basi anaamua kujitwalia na hakuna kiongozi yoyote anayesimama kutetea rasilimali za Kongwa. Sisi Chadema tumesema hatukubaliani kabisa na masuala yanayoendelea katika wilaya yetu. Mimi moja kwa moja kama mwongoza mkutano alivyosema, amegusia machache. Mimi moja kwa moja nitagusia masuala ambayo yapo hapa Kongwa. Uhujumu wa majengo ya umma. Uhujumu wa majengo ya umma. Kama tunavyotambua hapa wilaya ya Kongwa tunazo changamoto nyingi sana ambazo zitakuja kuzungumzwa. Kuna changamoto za kiafya, kuna changamoto za kielimu, huduma zote za kijamii zina changamoto. Lakini hizo changamoto bado hazijatatuliwa na serikali iliyopo madarakani. Sasa imezuka changamoto ya kuhujumu maeneo ya umma pamoja na majengo ya umma. Sisi Chadema hatukubali hilo. Tutaanza na kuwapa historia. Nitawapa historia fupi tu ambayo ili sakata lilikuwa linaendelea na baadaye ili sakata linaonekana limezimwa tu ki CCM. Sisi tumesema Chadema hatutakubali. Kuna vibanda vinavyozunguka pale eneo la kiwanja cha mpira wa miguu. Kuna vibanda vile, historia inaonyesha vibanda vile vilijengwa. Historia inaonyesha vibanda vile vilijengwa kwa idhini ya halmashauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, vibanda vile vilijengwa kwa idhini ya halmashauri miaka ya 80. Baada ya hapo CCM walipokuja Ule uwanja wa mpira wakaanza kujisogeza kwenye vibanda vile, na hatimaye wakaanza kuwaletea watu mikataba mbalimbali. Hata wakimkuta mpangaji walikuwa wanampa mkataba. Yaani mimi nina nyumba yangu, nimempangisha mtu, lakini anakuja mtu mwingine jirani anasema huyu aliyekupangisha sio baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba ni mimi. Lakini baba huyo mwenye nyumba alikuwa anaangalia nyumba ile ikijengwa na yule mwenye nyumba aliyekuwa akinipangisha miaka mingi tu, na yeye yupo, kwa sababu CCM iko pale, haijajificha kwenye handaki. Ilikuwa inaona vile vibanda vipo vinajengwa, lakini CCM wapo. CCM wapo pale, lakini hawajawahi kwenda kuweka zuio la aina yoyote, kushitaki mahali popote kwamba vile vibanda ni vya kwao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika vibanda vile sisi tuna kibanda cha ofisi. Tuna kibanda cha ofisi ya Chadema ambacho kilichangwa kwa fedha za wananchi, ambao wananchi hao walikuwa miaka hiyo wako Chadema, walifanya kazi wakachanga pesa, kile kibanda kikanunuliwa, na kile kibanda hakikununuliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kibanda kile kilinunuliwa mahali pengine, lakini leo CCM wako pale wanachajisha watu kodi pamoja na kile kibanda chetu. Hatujui sasa hivi, maana ninasikia walikuwa wanakiogopa, hawajaweka mtu, lakini mpaka sasa hivi ninasikia wanalipisha watu kodi, kwa maana vibanda vile vimetaifishwa. Na walikosa mtetezi, walikosa mtetezi. Wananchi wa Kongwa mpo? Tupo eh? Mnasikia habari hiyo eh? Walikosa mtetezi wananchi wa Kongwa, kwa sababu kama vile vibanda vilijengwa kwa idhini ya halmashauri na dokumenti zipo, bila shaka inaonyesha ile ni mali halali. Kama basi waliokuwa wanatakiwa kuangalia kwamba ni namna gani kile kinakuwa chanzo cha mapato, basi ni halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Lakini CCM wakaamua kujibana pale na hatimaye wamefanya unyang'anyi kwa wafanyabiashara wa Kongwa walioumia kwa ajili ya familia zao, wamefanya unyang'anyi. Sisi Chadema hatukubali. Lakini tunalo jumba, hawakuishia hapo. Ninaomba niongezee mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kufanya unyang'anyi, wao wapo kwa ajili ya kumsaidia mkurugenzi pale na timu yake, lakini CCM waliamua kuwatumia wataalamu wa halmashauri vibaya, kwa sababu kuna bikoni za awali zinazotenganisha eneo la CCM na eneo la halmashauri. Lakini mwisho wa siku badala ya kuwasaidia wataalamu wale, lakini CCM ilienda kufosi kutumia wale wataalamu vibaya na kwenda pale kugonga bikoni za kihuni, bikoni zisizokuwa za utaratibu rasmi, kwa ajili ya kuharibu tu ramani ya Kongwa kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Peoples! Peoples! Mnasema pawa taratibu kwa sababu unajua yule akishuka tu pale anadakwa, anapelekwa mahali fulani, huko tumezoea. Kwa hiyo msihofu. Basi baada ya kugonga bikoni zile hawajaishia hapo. Hivi juzi mheshimiwa mgeni rasmi wamepeleka ramani. Wamepeleka ramani katika vile vibanda, wanataka ramani yao. Ina maana wale wafanyabiashara tena wavunje vile vibanda wajenge wanavyotaka wao. Nikajiuliza, hawa wa Chama cha Mapinduzi wana matatizo gani? Wananchi wamekaa kimya, wanatishwa, wanaogopa, mwisho wa siku wameamua kurudi nyuma na kuwaacha wafanye watakavyofanya wao. Nikajiuliza matatizo walionayo, nikaona kwamba ni makubwa sana, kwa sababu hata ule uwanja wa mpira ambao wanasema ni wa kwao, ukienda pale, nikipeleka hizi kamera zikienda pale utasikitika, kwa sababu wako wengi, lakini wanashindwa kuchangishana hata tofali moja moja kwenda kuziba kile kiwanja, kama kweli wao wana uwezo wa kumiliki rasilimali zenye thamani kiasi cha vibanda vile. Kwa hiyo niseme kupitia mkutano huu tunaendelea kuambia wananchi wa Kongwa zinapotea na zinapotea. Tunaamini viongozi tuliowapa madaraka kwa ajili ya kulinda rasilimali hizo, wao ndio viongozi wamekaa kimya, kwa sababu haiwezekani rasilimali za halmashauri zinachukuliwa, mwenyekiti kanyamaza, tukakaa kimya, halindi rasilimali za wananchi. Mwenyekiti huyo tunategemea ataitetea na kulinda rasilimali za Kongwa. Wananchi wa Kongwa, amkeni, lindeni rasilimali zenu kwa namna yoyote, kwa umoja wenu. Pili, tunalo jumba la maendeleo. Lile jengo ukienda pale limeandikwa sasa hivi jengo la Cha Mapinduzi, ndivyo lilivyoandikwa pale. Jengo hili kihistoria, na mpaka pale tunamsaidia mkurugenzi popote alipo. Tunajua amechoshwa na mbio za mwenge, pengine amepumzika weekend, lakini tunamwambia kama baraza la madiwani alilonalo halimsaidii, Chadema tunamsaidia. Chadema tunamsaidia kumwambia arejee kumbukumbu mbalimbali za mapato katika halmashauri ya Kongwa. Jengo lile lipo katika kumbukumbu za mapato katika halmashauri ya Kongwa, lakini jengo lile lilijengwa kihistoria, lilirithiwa kutoka pale Overseas Company, lakini mwisho wa siku jengo lile lilikuwa chini ya wilaya ya Kongwa. Kipindi hicho wilaya hii iko chini ya halmashauri ya Mpwapwa. Lile jengo wakajificha, wakaenda pale wakajificha pale, wakaweka ofisi ya CCM ya kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ile ya kata ya CCM imejificha kwenye jengo la umma kwa miaka isiyopungua 20 bila kulipa kodi yoyote katika halmashauri ya Kongwa, bila kuingiza mapato yoyote. Kipindi kile wananchi walikuwa wanaelewa maana ya nguvu ya umma ambayo hata sisi Chadema tunajivunia. Kipindi kile wananchi waliitisha mkutano wa hadhara. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano ule maamuzi yao yalikuwa haiwezekani wachangishwe pesa kwa ajili ya kumlipia mtendaji kwa ajili ya pango la ofisi wakati jengo la umma lipo. Wananchi wale kwa nguvu yao waliamuru kuanzia leo hatutoi hiyo michango, tunamtaka mtendaji ahamie katika jengo la serikali. Basi mtendaji akarudishwa pale, na mpaka leo ofisi ya mtendaji wa kata iko ndani ya lile jengo ambalo ni jumba la maendeleo ambalo kwa sasa limenakshiwa kwa maandishi kwamba ni jengo la Chama cha Mapinduzi. Wamejimilikisha mali ya umma kinyume na utaratibu. Kwa hivyo sisi kama Chadema tunaitaka CCM na tutamwandikia mwenyekiti wa halmashauri barua, kwa sababu kumbukumbu za mapato na mapato kuanzia miaka 2000 kushuka chini, jengo lile liko chini ya halmashauri ya Kongwa. Kama aliliuza basi umma ujue kwamba lile jengo liliuzwa bei gani. Lile jengo liliuzwa bei gani, basi na ijulikane wananchi hawa fedha zile za lile jengo zimetumika kufanya nini. Kama tunayo matatizo mbalimbali, baadhi ya ofisi za serikali zimekwenda kupanga kwenye nyumba za kupanga, wakati CCM ikitaifisha majengo ya umma. Sisi Chadema hatuko tayari. Historia inaonyesha sio tu hiyo mali ya umma. Akati halmashauri ya Kongwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, akati halmashauri ya Kongwa inaanza, kuna gari ilikuwa ni Isuzu Tipa. Isuzu Tipa. Kwa wale wa zamani, sisi tulikuwa bado wadogo, lakini lile tipa tulikuwa tukiliona tunasema tipa la halmashauri hilo magari, yani kipindi kile ukiliona unashangaa. Kipindi kile tulikuwa tunasema tipa la halmashauri hilo, lakini mwisho wa siku tipa lile lilipotea kwenye mazingira ya kutatanisha, mazingira yasiyo rasmi, yasiyojulikana. Kwa sababu tunasema yasiyojulikana, kuna mfumo wa kuuza mali za umma, lakini tipa lile limepotea, halijulikani limeuzwa wapi, halijulikani kama ilikuwa ni chuma chakavu, nani alinunua na pesa zile zilikwenda wapi.
Zuberi White, mwenyekiti wa halmashauri ya Kongwa, pamoja na wenye viti wetu wa vitongoji wameuza gari la halmashauri, na kama hawajaliuza basi liwepo pale, na kama kuna sehemu wameliweka wanatakiwa watuambie gari liko wapi. Zuberi ameuza gari pamoja na timu yake. Huo ndio ukweli ambao tunatakiwa tuelezane, na leo nimekuja kuambia ukweli. Huyu huyu Zuberi ndo anayekula hela zenu za soko au za gulio.
Kila mfanya biashara mmoja anachangia shilingi 500 ambayo inakwenda halmashauri, lakini kila mfanya biashara mmoja anachangia shilingi 200 kwa ajili ya usafi. Lakini ukizunguka huko, ukizunguka huko, ukizunguka kule, hali utakayoikuta mwenyewe unasikitika. Shilingi 700 kila mfanya biashara, fanya hesabu mara wafanyakazi, wafanya biashara wote, mara wiki, mara mwezi, viongozi wako wewe uliowachagua wanakula shilingi ngapi? Halmashauri ya wilaya ya Kongwa yenye vijana wenye nguvu kama huyu na vijana wenye nguvu kama wewe, kuwa na stendi ya ajabu kama hii, ili hali una diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri mwaka wa 15, lakini ni diwani wa kata ya Kongwa miaka 25. Una mbunge ambaye amekuwa naibu spika wa bunge miaka 10 na amekuwa spika wa bunge miaka 10. Una stendi ya ajabu kama hii hapa.
Tumeamua kuwa sauti, tumeamua kuondoa uoga ambao tumefungwa kengele kwa muda wa miaka 7 tusiweze kuongea. Lakini leo tunajitoa kimasomaso kwa ajili ya Kongwa tuitakayo, na ndio maana tuko katika viwanja hivi ili mtuunge mkono tuweze kuwatoa wale mafisadi ambao wanaendelea kuitafuna Kongwa, wanaifanya Kongwa inaendelea kupauka. Ninaitwa Noel Michael Milimo, ni mkazi wa Kongwa, kitongoji cha Mnase. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuwatetea wanakongwa, kwa ajili ya kuzungumza yale yanayotukabili Kongwa ili tuweze kusonga mbele na Kongwa yetu ikawa ya mfano katika kata zingine. Ni lazima tufike mahali tuonyeshe wazi ni mahali gani tumekosewa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi tuliowaweka madarakani. Na ndio maana viongozi wa vitongoji wakishirikiana na mwenyekiti wa halmashauri, yani diwani tuliyempa dhamana ya kuongoza kata hii ya Kongwa, wameshindwa kuita mikutano kwa sababu wanajua wakija kwenye mikutano hawana majibu ya kuwapatia wananchi. Sheria ya viongozi inatuambia kwamba kila baada ya miezi 3 lazima viongozi wa vitongoji waite mikutano, lakini tangu tumewachagua kwa miaka yote viongozi wa CCM, viongozi wa vitongoji hawaiti mikutano, na wao wanajiita ndio makamanda wa ulinzi wa usalama kwenye vitongoji vyetu. Tulikwenda kwa mkuu wa wilaya tukapeleka malalamiko wanakongwa, lakini malalamiko yale yamefika mahali hayasikilizwi. Aliita mkutano mheshimiwa mkuu wa wilaya, wananchi wa Kongwa tukaja kumsikiliza, tukampelekea malalamiko yetu. Kwenye ule mkutano wa kina mama walilia na machozi, wakasema wanaibiwa mitaani. Na sasa na sisi tunajiuliza kama mkuu wa wilaya hajaleta majibu mpaka leo, amegundua wezi ni kina nani? Na ndio maana watu wameacha kufuga, watu wanaibiwa nguruwe majumbani mwao, lakini viongozi wa vitongoji hawajawahi hata siku moja kuita mkutano kutatua changamoto hizo. Watu wanaibiwa majumbani, hawajawahi kuita mkutano kwa ajili ya kutatua changamoto hizo. Na sisi tunajitoa kimasomaso, tunasema kama wamekosa majibu ya matatizo haya, wao ndio wahusika. Na sisi tunajifunga kengele, tunasema tutasema, tutawavaa. Na kama hawana uwezo wa kuongoza vitongoji vyao, hawana uwezo wa kuongoza kata ya Kongwa, waachie mara moja, maana Chadema hatutawafumbia macho. Tunachohitaji majibu ya wananchi wa Kongwa yaweze kutendewa kazi. Lakini wanakongwa tuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili. Tumekuwa na wizi wa macho macho wa maeneo yetu ya Kongwa. Ardhi yetu ya Kongwa inapolwa pasipokuwa na sababu ya msingi, na sisi wanakongwa tumenyamaza kimya. Leo tunasema hivi, hayo hayatatokea tena. Tutasimama kidete kuhakikisha maeneo yote yaliyoibiwa yanarudishwa, maeneo waliojichukulia kwa sababu ya kuwapatia nafasi yanarudishwa. Niwakumbushe wanakongwa jambo moja. Tulikuwa na eneo tumetenga senti maeneo ya benki kwa chini pale. Yale maeneo yaliposhindikana kujengwa senti pale, vilijengwa vibanda vichache, lakini baadaye kuna maeneo yalibaki, wakajitwalia maeneo, na hatutawafumbia macho, tutawataja kwa majina, chochote watakachotaka kukifanya wakifanye, na kisheria tutawafuatilia. Pembeni yake alijenga mheshimiwa mbunge tuliyempa dhamana. Kwa pembeni Mheshimiwa diwani tuliyempa dhamana, watu wa ardhi wapo, hawajatushirikisha wananchi wa Kongwa, wanagawaje maeneo wakati sheria iko wazi kwamba viongozi tuliowapa mamlaka hawana uwezo wa kugawa ardhi pasipo mkutano mkuu utakaowashirikisha wananchi wa eneo husika. Watuambie, wajitokeze waziwazi mahali hapa, waseme kwamba yale maeneo waliyapataje. Lakini niwakumbushe eneo jingine ambalo halijafanyiwa kazi sasa. Ukishuka eneo la TANESCO pale kwa mbele wamejenga TANESCO baada ya kupanga miaka mingi kwenye nyumba ya mtu. Tunashukuru kwa sababu serikali ilijitambua ikagundua kwamba ile ni taasisi ya kiserikali inahitaji kujenga ofisi yake. Wakaenda kujenga eneo la umma pale ambalo awali lilikuwa likisimamiwa na shule ya msingi Mnyakongo. Hatuna matatizo na hilo. Kwa nyuma yake wamejenga halmashauri mpya, wanaendelea na ujenzi pale. Kwa mbele kuna eneo ambalo liko wazi, lakini lile eneo linaonekana amepewa mtu, na sisi Wanakongwa tunasema hatutalifumbia macho, hatashusha mtu tofali pale, tutahakikisha watu wa ardhi wanatujibu. Na hoja hii tulimfikishia mheshimiwa mkuu wa wilaya, tukamueleza, mpaka leo majibu hayajaja. Walisema kwamba baada ya wiki moja watarudi kwa wananchi waweze kutoa majibu kwamba eneo lile linamilikiwa na nani na lina hati za nani. Lakini kwa huzuni kabisa niombe niseme watu wa ardhi wamewekwa mifukoni na wanasiasa, wamewekwa mifukoni na wanasiasa. Tulipofuatilia tukaambiwa lile eneo limetengwa kwa ajili ya sheria ya ubia na halmashauri. Sheria ya ubia na halmashauri itajengwa eneo lile. Tukajiuliza, anayepewa hiyo eneo kujenga sheria ya ubia ya halmashauri ni nani? Anayepewa kujenga sheri pale ni mtu mwenye sheri mbili Kongwa. Tukajiuliza maswali, hawa halmashauri kwa akili ya kawaida kabisa, watu wa ardhi wanatudanganya Wanakongwa, wanatupiga bla bla wakijua kwamba Wanakongwa ni wapole. Kwa hili tunawahakikishia hatutakuwa wapole. Tukaambiwa kwamba anayejenga eneo lile pale sheria ya ubia ana sheri mbili Kongwa. Tukajiuliza maswali, kwa nini hawajampatia sheri moja kuwa sheri ya ubia? Tunaomba tuwaambie wale wahusika. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Chadema kata ya Kongwa tumejitoa kimasomaso na tunahitaji uongozi wa kitaifa kushiriki katika hili kuhakikisha kwamba rasilimali za Kongwa zinaokolewa. Ndani ya eneo hili la stendi ya Kongwa yako maeneo yako wazi, lakini hayo maeneo tayari yana watu, tena ni vigogo, na ndiyo maana hayaendelezwi, na ndiyo maana Kongwa yetu haikui, na ndiyo maana hata thamani ya viwanja vyetu havikui, kwa sababu ya watu ambao wako kwa ajili ya kushibisha matumbo yao. Niwaombe Wanakongwa, sisi kama Wanachadema, kama sauti ya Wanakongwa, tumesimama hapa tukiamini kwamba nguvu ya umma ni wananchi. Tutakapofika mahali pa kuwawajibisha, tutahitaji kushikana mikono. Wananchi wa Kongwa, tulifika mahali, niwakumbushe, tulichanga fedha zetu kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari, shule ambayo wananchi wa kata ya Kongwa tulikataa isiitwe jina la mtu, lakini kwa utaratibu ambao haueleweki, halmashauri waliipa ile shule jina la Mheshimiwa White Zuberi. Tukajiuliza, kwa nini hakwenda kujenga shule kwa fedha zake? Kwa nini walikuja kwa wananchi wa kata ya Kongwa wakatuchangisha fedha zetu? Leo pasipo utaratibu wa wananchi wa Kongwa kuridhia shule ile iitwe jina la mtu, basi wao wanakwenda kuipa jina ile shule jina la mtu. Wanakongwa tumekataa na tutasema tutalifuatilia hilo, tutasimama kidete kuhakikisha kwamba yale majibu ya mheshimiwa mkurugenzi aliyoyatoa kwenye mkutano wa kitongoji cha Morisheni, akasema walirudisha mamlaka chini kwa viongozi wa vitongoji ili waweze kusema na wananchi, waweze kutoa mapendekezo shule ile iitwe jina gani. Wananchi hawakupewa mapendekezo na hawakupewa nafasi hiyo, badala yake wao wakajitwalia mamlaka ya kuipa shule jina la mtu. Kwa kipi alichokitenda? Tunaomba Wanakongwa tuungane mkono, na sisi kama viongozi wenu tunawahakikishia tutasimama kwa ajili ya Wanakongwa, tutasema kwa ajili ya Wanakongwa na hatutateteleka chochote.
Niombe niwaambie kwa lugha ya Kigogo, wafikishieni taarifa hizi. Mwaka unyama mbale muhuzi mpime. Mwaka unyama mbale muhuzi mpime. Kwa wale wasioelewa Kigogo, nyama zimehesabiwa kwenye chungu na mchuzi umepimwa. Ukidokoa nyama moja lazima utaonekana umedokoa nyama moja, na ukimimina mchuzi ukaunywa tutajua umekunywa huo mchuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, utakapokuwa unazindua kampeni yetu ya Okoa Rasilimali za Kongwa, tunaamini kwamba taifa litakuwa pamoja nasi, viongozi wa kitaifa mtakuwa pamoja nasi, na sisi pia tunawahakikishia wanakongwa, tunaomba tuungane mkono ili tuweze kuangusha mafisadi hawa wanaoendelea kuitafuna Kongwa. Kongwa ambayo imekuwa na changamoto nyingi, imekuwa na changamoto za maji, imekuwa na changamoto za hospitali, huduma zetu zimekuwa na changamoto kubwa. Wazee ukienda hospitali pale hawapewi huduma, huduma ya mama na mtoto katika hospitali ya wilaya haipo, na tutaifuatilia kuhakikisha kwamba huduma zote za kimsingi zinazotakiwa kwa wanakongwa zinakuwa tayari.
Mkutano huu wanakuambia okoa rasilimali za Kongwa. Niliwapa mfano mdogo wa hesabu ya wafanya biashara wa eneo hili ambalo ni eneo la soko au eneo la gulio. Ni kwa namna gani ambavyo serikali yetu ya Kongwa inakusanya mapato, na mapato haya badala ya kufanya kazi ya wananchi, mapato ya soko hili yanakwenda kwenye matumbo ya watu. Lakini sio soko hili peke yake, kuna gulio lingine liko pale chini Molisheni. Soko lile pale nalo halmashauri yetu ya Kongwa kupitia diwani wetu wa kata ya Kongwa na wenye viti wao wa vitongoji pamoja na wajumbe wao wa CCM na mabalozi wao, maana mabalozi ndio vielele. Wakati fulani sisi tunapopigwa, mali zetu zinapoibiwa, wakati unapofika wa uchaguzi, balozi anapewa 10,000, anaanza kutembea nyumba kwa nyumba kuwashawishi watu, lakini wakati wa kilio yeye analia na sisi tunalia. Pesa hizi ninazosema hapa, pesa za gulio la Molisheni, pesa za wafanyabiashara soko la mboga mboga, pesa za magari zinazokusanywa, kila gari linalopita hapa ni lazima lilipie, na pesa za wafanyabiashara mama ntilie, pesa zilizoko kwenye biashara mbalimbali za Kongwa ikiwemo mashine za kukamua alizeti. Hizi pesa kama zingelifanya kazi, aidha kuzipeleka kwenye zahanati zetu ili kuokoa vifo vya mama na mtoto. Leo gari la kutoka hospitali kwa ajili ya matibabu ya mama mjamzito gharama ni pesa, lakini mama mjamzito anayekwenda kujifungua kwa sasa, upate bahati ajifungue kwa kawaida. Mama anayejifungua kwa operesheni, pesa mfukoni, usiwe na pungufu ya 200,000 kwenda juu, vinginevyo mkeo anakufa. Mabalozi wanakuja mitaani wanatudanganya, wakati huo viongozi wetu wakiongozwa na halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri, diwani wa kata ya Kongwa, wanakusanya mapato, wanakusanya mapato, wanapeleka matumboni, wanaendelea kujinepesha, wanaendelea kujenga nyumba. Watu wa Kongwa mnaogopa mikutano, hamji. Mnataka tutumie njia gani? Sikuwa na sababu ya kuja kusema Kongwa, lakini nimekuja kusema Kongwa kwa sababu ninaona wajawazito wanapokwenda kwenye hospitali yetu ya Ugogoni ni namna gani wanavyoteseka, ni namna gani wanapata madawa pale. Ninavyoona wagonjwa wetu wanaokwenda hospitali ya wilaya ni namna gani wanateseka, ni namna gani wanapata matibabu. Wakati huo pesa hizi Zuberi White anakusanya na pamoja na wenye vitu wake wa vitongoji, wanapeleka matumboni, wanajenga nyumba zao. Watu wa Kongwa, madereva wa bodaboda, wapiga debe, madereva, wafanya biashara, mmenyamaza, tunashangilia CCM. Hii inatia huzuni, inatia huruma na inasikitisha sana, na akilini mwangu haiwezi kukaa. Vijana wa Kongwa, mko wapi? Acheni kuleta utani. Habari ya siasa ni maisha. Mtu anayekwambia mimi na siasa ni vitu viwili tofauti, akili yake haifanyi kazi. Leo mafuta yamepanda, wewe bodaboda unahangaika kipande cha bosi unashindwa kukipata kwa sababu mafuta yamepanda. Aliyepandisha bei ya mafuta sio Mama Samia.
Chini, hachukui mawazo yako kupeleka juu, hafai. Ni Zuberi White pamoja na madiwani wote wa Kongwa. Hakuna kitu. Mimi nakwambieni ukweli.
Yaani uoga tulionao Kongwa ndio unaotutafuna Wanakongwa. Yaani mtake msitake, mkubali msikubali, uoga ndio unaotafuna Wanakongwa. Mnatishiwa na wakina Ndugai, mnatishiwa na wakina White, mnachukuliwa mali zenu. Uoga wenu ndio unawatafuna Wanakongwa. Hakuna atakaye kuja kuwajengea Kongwa yenu kama sio Wanakongwa wenyewe. Sijui mnanielewa hapo? Wanakongwa, Kongwa itajengwa na Wanakongwa, Kongwa itajengwa na vijana wa Kongwa, kina mama wa Kongwa, kina baba wa Kongwa. Ndiyo Kongwa yetu sisi. Hawezi kutoka mtu wilaya ya Manyara akaja kukujengea wewe wa Kongwa, yaani hiyo haipo. Kongwa hii itajengwa na Wanakongwa wenyewe, itajengwa na wanakata ya Ugogoni, itajengwa na wanakata ya Sagara, itajengwa na Kongwa ya wilaya nzima ya Kongwa. Sasa Kongwa mlioko nyinyi mnatia huzuni kwa sababu mnatia uoga. Huwezi kuwa tajiri kama utakuwa muoga, haiwezekani hata siku moja. Mimi nawashauri vijana wa Kongwa, niwashauri mama zangu wa Kongwa, acheni uoga, tuijenge Kongwa. Hakuna aliyekabidhiwa Kongwa kuwa ya kwake hata siku moja, hayupo. Huwezi kusema Kongwa ya Ndugai, haiwezekani. Huwezi kusema Kongwa ya White, haiwezekani. Kongwa ni Wanakongwa wote, sisi ndio wenye Kongwa. Ndugai tumempa mamlaka, akishindwa kututumikia anakaa pembeni, tunampa mtu mwingine. Hakuna mwenye Kongwa hata siku moja. Kwa hiyo lazima tujiitie Kongwa yetu. Mimi nawashauri Wanakongwa wote mlioko hapa na walioko nyumbani wasikie, hakuna atakaye kuja kutujengea Kongwa kama sio sisi wenye Kongwa wenyewe. Kwa hiyo tuache uoga. Watu wamedhulumiwa vibanda pale. Ukimuuliza mtu kwa nini umedhulumiwa kibanda chako pale kwenye uwanja wa mpira, kwani wakati CCM inasema kwamba kiwanja cha kwake mliweka mkataba nao kwamba tunajenga hapa, baadaye mje mchukue kiwanja chenu? Wewe ungejua kwamba kile kiwanja utakuja kuchukuliwa na CCM, ungeweza kutumia gharama zote zile kujenga kile kiwanja, leo waje wachukue wao? Hakuna mkataba unaosema hivyo, ila uoga wetu ndio unatufanya sisi tunaporwa mali zetu, na ndizo tunazozungumzia sisi kwamba mali za Wanakongwa zinaporwa na watu wachache kwa sababu ya unyang'anyi wao. Huo ni ufisadi. Kwa hiyo tukitaka kuijenga Kongwa lazima tuchukue ujasiri wa kuitengeneza Kongwa yetu na tutumie muda wa kuijenga Kongwa yetu sisi wote, sio Kongwa ya mtu mmoja. Hakuna aliyezaliwa na Kongwa, tumezaliwa Kongwa hii wote, Wanakongwa wote. Sisi tumekuja Kongwa kuzungumza na Wanakongwa kwa sababu hapa mnavyotuona tuko hapa, mtu mwingine anaweza kasema sisogei pale kwa sababu wale pale mbona wana Chadema. Tuna kibali cha kusimama leo hapa Kongwa kuzungumza na Wanakongwa kwa sababu hata polisi wenu pale Kongwa wanalijua hili. Hata mkuu wa wilaya anajua kwamba sisi tuko hapa na tunazungumza na Wanakongwa, ndio maana tuko hadharani. Sasa nyinyi mnapoogopa, mnataka nani aje awazungumzie Kongwa yenu? Eti Kongwa ni ya kwetu, acheni uoga, tuungeni mkono, tuzungumzie Kongwa yetu, tuiokoe Kongwa yetu hapa ilipo, tutafute namna gani ya kuweza kuinasua kwenda mbele. Tuache kuwapa watu mamlaka ya kuweza kujibinafsisha mali zetu, halafu sisi tukatia uoga. Haiwezekani hata siku moja. Kongwa, acheni uoga. Ndio maana mnapewa mali zenu kwa sababu ya uoga. Sisi tuko sahihi, Chadema nchi nzima iko sahihi. Waliokubali kwamba vyama vije ili kutengeneza umoja wa watu sio hawa Wanakongwa walioko hapa wanaokula mali zenu. Mali hizi zinadhulumiwa kwa sababu sisi Wanakongwa tunakuwa waoga. Kwa hiyo mimi ni washauri Wanakongwa, mimi niko Kongwa, nakaa kata ya Ugogoni, niko kwenye kijiji cha Machenje, natoka Machenje, sawa eh? Kongwa ni ya kwangu, nimezaliwa Kongwa, nimesoma Kongwa, Niko Kongwa na nitafia Kongwa. Sitegemei kuwa na uoga wa aina hii unaotufanya sisi Kongwa tunashindwa kuwa na kuzungumza masuala yetu kwa sababu ya kumwogopa mtu fulani. Hadhi ya Kongwa na stendi ya Kongwa ilivyo ni vitu viwili tofauti. Sijui mnanielewa hapo. Hii sio stendi ya wilaya, ila kwa sababu sisi ni waoga tunashindwa kuzungumza haya, ndio maana unakuta stendi iko staili hii. Magari yanayoingia hapa yanalipa ushuru. Hili soko nyinyi mlipo hapo mnalipa ushuru. Lakini nyinyi mkiulizwa kwamba toka mmeanza kuwa na hali hii mpaka leo hii hamjawahi kuchimbiwa choo na watu wanachangisha hela zenu kila siku, waulizeni hela zenu zinaenda wapi? Kwa nini msiwaulize? Mnaogopa nini? Hizo hela nyinyi mnazitafuta kwa jasho lenu, na mnapozitafuta kwa jasho lenu zinatakiwa hizo hela zifanye kazi zenu mnazozihitaji, mahitaji yenu ya kijamii. Sasa kama hawafanyi kazi za mahitaji yenu, mnawezaje kulipa ushuru? Mnatakiwa siku moja msimame kidete, mgome kulipa ushuru mpaka mchimbiwe choo. Sawa jamani? Kile choo kinachotumika kina mlango mmoja, na kama ni choo ni sio cha halmashauri, kile choo ni cha mtu binafsi. Halmashauri nayo ituchangisha hela zetu ituchimbie choo.
Aliyopo hapa jukwaani anaitwa Mfaume Elisha Mndele, kwa jina maarufu naitwa Fagio la Chuma. Ni mwamba, tena ni mwamba kweli kweli. Kuna mambo nataka niyazungumzie. Peoples! Peoples! Hili ndio fagio la chuma kutoka Mlali. Ukisikia Mlali kumeiva, tena kumeiva kweli kweli, ni kwa sababu ya fagio la chuma. Unajua Kongwa ndio simtengi ya wilaya ya Kongwa. Lakini nimeshangaa sana Kongwa, vijana mnakuwa waoga kwa sababu mnaongozwa na viongozi. Unajua ukiongozwa na kiongozi ambaye ni dhaifu, nao unakuwa dhaifu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kongwa, leo ninaomba mtege masikio kwa sababu kuna mambo muhimu sana nataka kuyazungumza ambayo mimi binafsi yananikwaza sana. Ndugu zangu wana Kongwa, katika mambo ambayo mimi huwa yananikwaza ni kupindisha sheria. Unajua siku zote amani inaletwa na haki. Sasa mkiwa na viongozi ambao wanapindisha sheria, maana yake haki, maana yake amani inatoweka. Ndugu zangu, kwa mara ya kwanza kabisa mkuu wa wilaya anaingia Kongwa, mimi huenda ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kumpongeza. Lakini sijajua kwamba Kongwa hii kuna laana gani. Atakuja kiongozi mzuri, atafanya vizuri siku za kwanza, mbeleni huko lazima aharibu. Yaani huwa najiuliza sana hii ni kwa sababu gani? Lakini ndugu zangu wana Kongwa, leo nataka nizungumzie mambo ya msingi ili mnielewe. Kazi kubwa ya chama tawala ni kuisimamia serikali. Kazi kubwa ya chama tawala ni kuisimamia serikali. Lakini kazi kubwa ya serikali ni kusimamia maendeleo. Hivyo ni vitu viwili muvitambue. Sasa ukiona mambo yanaharibika, ujue hawa wanaoisimamia serikali maana yake wamefeli. Inasikitisha sana, na hii message ifike kwa watu ambao wanaisimamia serikali, ifike kwa watu ambao wanasimamia maendeleo ambayo ndio serikali yenyewe. Kwa hiyo ndugu zanguni watu wa Kongwa, tusimame na tushikamane. Yaani mkutano huu right leo ungekuwa Mlali, ungeshangaa mafuriko ya watu. Yaani kule kumeamka. Watu wa Kongwa, ondokeni kwenye woga huu ili muweze kujiondoa katika vifungo hivi. Acheni mambo ya uoga, acheni kutishiwa na polisi, kwa sababu polisi mimi naamini ni shemeji zangu ambao wapo kwa ajili ya kulinda raia na mali zetu. Kwa hiyo unapomwogopa mtu ambaye anapaswa kulinda wewe, hayo ni maajabu. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Kongwa, ninaomba muache kufanya siasa kwa uoga, kwa sababu siasa ni maisha ya watu. Siasa sio ushabiki kama vyama vya mpira. Siasa ni maisha ya watu. Siasa sio kitu cha kushabikia kama unaweza kwenda kushabikia pale kwenye pool table.
Siasa, unapozungumzia siasa unazungumzia maisha yetu, na ndio maana mpaka sasa hivi unajiuliza, hivi hapa Kongwa kweli kuna afisa wa afya kweli? Kama kweli kuna afisa wa afya lakini kuna gulio ambalo halina choo, unafikiri kweli Chama cha Mapinduzi kinasimamia nini hapa? Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaomba tuamke ili tuweze kuondokana na adha hizi. Hatuwezi tukawekewa kitu kama gulio inaleta makusanyiko ya watu wengi, halafu wanajisaidia kwenye vyoo vya watu binafsi, wanajisaidia nje ya majengo ya watu. Maana yake tunahatarisha afya zetu. Lakini tuna bwana afya wa halmashauri, bwana afya wa wilaya yupo. Tuna chombo kama Chama cha Mapinduzi ambacho tunataka kisimamia watendaji wa serikali wapo. Sasa jiulizeni, hata bwana afya wetu anapokea mshahara kwa kufanya kazi gani? Yaani hiyo swala tu tujiulize. Naomba nisiwe mzungumzaji wa mambo mengi, lakini nasisitiza Kongwa, amkeni, acheni uoga.
Ndugu zangu wananchi wa Kongwa, ninatambua mna uoga mkubwa sana, ndio maana mpo mbali na mkutano huu. Msiogope, msione tupo hapa, tupo kisheria, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo msiogope, na wala msije mkasema labda polisi tunadai kibali. Hatudai kibali, bali OCD tunampa taarifa kwenye mkutano kwamba tuna mkutano kesho. Kwa hiyo akubali akatae, lakini katiba inaturuhusu hivyo. Kwa hiyo vijana msiogope. Kwa hiyo mkiona vijana mnaogopa, ingekuwa kuogopa ni mimi, maana mimi mwenyewe nishatekwa hapa Kongwa hii, lakini bado leo hii nipo. Ndugu zangu wananchi, yameguswa mambo mengi, lakini mimi naomba nigusie mambo mawili ambayo yananiumiza kichwa na mimi nimo humo. Kwenye swala la elimu. Swala la elimu imekuwa elimu ya Kongwa ya kimaskini kabisa. Lakini leo hii sisi wazazi tumekuwa namba moja kuwajibika swala la elimu, lakini kesho watakuja kwamba elimu bure na wewe mzazi unasema ndiyo. Ni unafiki mkubwa, hawa watu hawajui. Ni uongo mkubwa uliojaa katika serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Elimu leo hii tunaambiwa mtoto bure, lakini michango iliyopo shuleni, mchango namba moja ni madawati ambayo inatakiwa tuchangie. Mtoto anapoandikishwa shilingi 10,000 tunaitoa. Swali la kujiuliza jepesi, unachangia shilingi 10,000, dawati shilingi 70,000, tuna watoto 500 tu kwa hesabu nyepesi, tunaingiza shilingi ngapi? Dawati moja ni shilingi 70,000. Leo hii tunachangia shilingi 10,000, tuna watoto 500. Ukigawanya pesa hiyo inakwenda wapi? Lakini tuna mitihani ya kila wiki shilingi 1,000, tuna watoto 200 labda wanafanya mtihani huo, inakwenda wapi pesa? Karatasi moja ukichapisha stationery ni shilingi 50 mpaka 100, lakini leo hii tunachangisha shilingi 1,000, lakini kesho watakuja kwenye majukwaa kusema elimu bure, na sisi tunawakubalia, tunapewa shilingi 2,000 wanapita. Ndugu zangu, sio anaathirika mwana Chadema, hata wewe mwana CCM unaathirika. Maandiko matakatifu yanasema hivi, usimlilie aliyekufa bali mlilie aliyepotea. Ndugu zetu CCM wanatupoteza. Lakini niende jambo lingine kuhusu maji ya Kongwa. Leo hii imekuwa ni tatizo, maji kila wiki kwa wiki yanatoka mara moja. Alafu leo hii tuna watu wakubwa waliopo hapa ambaye ukienda Dar es Salaam ukisema anatokea jimbo la Kongwa, lazima wakutathmini. Wanachukua taswira ya Dar es Salaam Ubungo, wanaileta Kongwa, wanajua jimbo limeendelea. Kumbe ni unafiki mkubwa. Mheshimiwa Ndugai amekaa madarakani. Watu mnaweza mkasema kwa nini Ndugai tunamtaja? Ni lazima atajwe kwa sababu amechaguliwa na wananchi na kazi za wananchi atekelezi kwa wakati. Lakini tukisema mnasema Chadema tunatukana. Sisi hatutukani, tunamwambia ukweli. Na kama tunaona tunatukana, hebu swali la kujiuliza, leo Kongwa hapa, hii ndio stendi, angalia inafanana na hadhi ya Kongwa. Leo hii tunaangalia, je, tunakwenda maji yanayosumbua. Leo hii maji yanatoka kwa wiki shilingi 1000, yanatoka kwa wiki mara moja. Tunaambiwa mradi huu umetoka hapa umeenda Dawasco Dodoma, lakini bado watu wanachimbishwa mitaro hapa hapa Kongwa kwa nguvu za wananchi. Leo wameshindwa. Tukisema mnasema Chadema wanatukana au hamfanyi kazi hizo. Lakini tukisema mnasema Chadema wanatukana. Je, hapo tunatukana? Maswali ya kujiuliza. Siathiriki mwana Chadema, unaathirika wewe ambao huna chama. Leo hii unasema Ninaomba niwaambie jambo la mwisho, niachie mic. Wiki mbili zilizopita pale hospitali Kongwa, hili na ushahidi nalo, na kama wanabisha tupande mahakamani na wagaagaza saa 2 asubuhi. Kuna jirani yangu alifiwa na mwanae Kongwa, wakamweka mochwari, ndio yani ndio mtu wa kwanza kuzindua mochwari ile mpya. Nimefika mimi pale, tunataka tutoe ule mwili, wanatuambia shilingi 50,000. Nikamuuliza, wewe unasema hivi, unajua mimi wa kijijini? Nilimwambia mimi sio wa mjini, mimi sio wa kijijini. Sheria haisemi mochwari 50,000, nionyeshe wapi mlikokubaliana. Nilipowabana maswali waliniachia ule mwili na kuutoa bure, hata dawa zile hawakudai walizokuwa wamepiga. Je, wewe mwenzangu na mimi ambao hujui sheria tunafanyeje? Ukienda kulaza mwili mochwari 20,000. Jambo la kujiuliza, unatoa 20,000 ya kazi gani? Maswali hayo ya kujiuliza. Lakini bodaboda leo hii tuna kazi sana, tunajaza mafuta lita shilingi 7,000, 5,000, lakini leo hii tunapata buku, lakini tunalizika CCM ndio wenyewe. Naomba niishie hapa, shikeni hayo ninayowaambia. Asanteni sana, tutakuja siku nyingine kulianzisha. Leo tumelianzisha hapa, kesho tutakuwa Machenje. Ni operation nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda. Hatutamuogopa White, hatutamuogopa Ndugai, hatutaogopa baraza la madiwani lote la Kongwa. Na mkurugenzi ajitathmini nafasi aliyokuwa nayo, kwa sababu chanzo cha matatizo naye mkurugenzi anahusika, japokuwa ni mwajiriwa.
Kina mama ni chimbuko la maendeleo, kwa maana kina mama sisi tuna nguvu ya kudai katiba mpya. Lazima kina mama tuwe na nguvu ya kudai katiba mpya. Katiba mpya ndiyo itakayotuletea viongozi bora ambao wataweza kujua kero zetu. Hasa sisi kina mama tuna shida sana. Sisi ndio tunabeba mimba kwa shida, tunalea kwa shida. Kwa kweli sisi ndio tuna matatizo sana. Kwa hiyo lazima kina mama tuinuke, tugombee nafasi mbalimbali.
Tumekuja kusema nanyi kwa sababu sisi ni vijana, sisi ni viongozi wa wilaya ya Kongwa. Lengo na makusudi ni kuona Kongwa inasogea mbele. Siwezi nikasema niko Kibaigwa kwa sababu Kibaigwa ni barabarani, nikaiacha Kongwa ambayo imenikuza kama wilaya, kama mjini. Nilikuwa natoka Chigwingwili na kuja kuuza mahindi hapa Kongwa kwa baiskeli. Nilikuwa natoka Chigwingwili tunakuja kufanya mashindano ya shule za misingi hapa Kongwa, lakini tulikuwa tunatoka Chigwingwili kwa ajili ya huduma mbalimbali za hapa Kongwa. Kwa hiyo siwezi kuiacha Kongwa ikiwa inaangamia eti kisa kwa sababu Kibaigwa ni mjini. Natamani Kongwa iwe mjini zaidi kuliko Kibaigwa, kwa sababu ofisi za wilaya ya Kongwa zipo hapa, ofisi za halmashauri ya Kongwa ziko hapa, na huduma mbalimbali wilaya ya hospitali ya wilaya iko hapa. Manake lazima wilaya ya Kongwa msingi wake uwe Kongwa yenyewe na maeneo mengine yafuate. Ndugu zangu watu wa Kongwa, nimewaambia mambo mengi, na wakati utakapofika mgeni wetu msemaji wa mkutano atakwenda kuyachanganua. Nilikuwa nikipitia pitia kidogo, lakini maana yake ni kwamba kuendelea kumkumbusha atakapokuwa amesimama lazima nayasemee. Ndugu zangu, mmekuwa mkilalamika sana juu ya swala la serikali kubinafsisha, sijui kutoa sijui kandarasi, wanasema ubia. Halmashauri ya Kongwa inakosa pesa, inakwenda kumpa mtu kiwanja ajenge sheli. Mna wenye viti wa vijiji, mna madiwani, mna mbunge ambaye kwa namna ya pekee ni mbunge mwenye jina kubwa katika taifa hili na katika Afrika Mashariki na Kati. Leo serikali ya halmashauri ya Kongwa inaingia ubia kujenga sheli na mtu. Serikali ya Kongwa imefilisika kiasi hichi. Washikaji, acheni utani. Acheni utani wasee. Yaani hii hapa ni kwamba ni dalili za kuonekana habari ya kuuza bandari Mama Samia inaanzia chini. Kama kiwanja cha kujenga sheli halmashauri inashindwa, inatafuta mtu. Kama lengo ni sheli, kwa nini halmashauri isichukue pesa za halmashauri ikajenga sheli kwa ajili ya mradi wa halmashauri? Kwa nini halmashauri isitengeneze stendi kama hii hapa? Abiria wanakaa kwenye fremu za watu badala ya kufanya biashara.
Biashara, watu wapumzike. Mwenye biashara yake anataka kufanya biashara, maabiria naye anataka kupumzika. Halmashauri inashindwa kujenga banda kwa ajili ya mapumziko ya watu wanaosafiri. Halmashauri inashindwa kutengeneza mazingira kwa ajili ya madereva wetu wa bodaboda. Kazi yao kupandisha bei, simenti bei juu, nondo bei juu, mafuta bei juu, zahanati vipimo vyote bei juu. Leo gloves ilikuwa ni 500, sasa hivi ukienda unanunua 1000 mpaka 1500. Sasa hivi imepanda mpaka 2000. Kujifungua baada ya shilingi bure, sasa hivi shilingi 70,000, mtu mjamzito 200,000 na upuuzi. Serikali hiyo inabinafsisha maeneo, inauza soko. Haya ni mambo ambayo watu wa Kongwa jitafakarini. Ni wakati wa kuiokoa Kongwa na rasilimali zake.
Nitaongea mambo machache yanayohusiana na wazee, lakini na vijana mnisikilize vizuri, kwa sababu hamna namna yoyote nyie mtakuja kuwa wazee. Nitaongelea sera ya CCM ambayo waliitengeneza mwaka 2003. Ni takriban miaka 20 sasa. Hiyo sera inahusiana na wazee. Katika sera hiyo ambao wameifungia kabatini, inasema kwamba wazee watapata huduma bure katika vituo vya afya na katika hospitali zote. Sasa tujiulize, je, wazee wanapata hizo huduma bure? Je, kibali cha kwenda kupata hizo huduma kipo? Hapa Kongwa, Ugogoni na kata zote vituo vya afya ni shida kwa wazee. Wazee wanatakiwa kuwe na dirisha maalumu ambapo wanapata huduma ya pekee. Na kwa sababu gani wanatakiwa wapate huduma ya pekee? Ni kwa sababu wazee wamelitumikia taifa kwa heshima na wivu mkubwa sana. Ndiyo maana sisi Chadema tunaamini kwamba wazee ni hazina ya hekima na busara. Kwa hiyo kwa upande wa afya CCM wamefeli. Katika sera hiyo ya CCM ambayo inatakiwa kutekelezwa na serikali yake, wanasema pia kwamba kutakuwa na mfuko wa wazee. Mfuko huo utakuwa unatoa mikopo midogo midogo kwa wazee. Je, tujiulize, wazee wa hapa Kongwa wilaya nzima, huo mfuko upo? Jibu ni kwamba hamna. Kwa hiyo wanayo sera lakini hawaitekelezi. Jambo lingine ambalo nataka niliongelee, yako mengi, nitaongelea matatu tu. Hili la mwisho ambalo ni la muhimu sana. Sera hiyo inasema kwamba kutaundwa mabaraza ya wazee kuanzia mitaa, vijiji, kata, wilaya, kuendelea mpaka taifa. Mabaraza hayo yatakuwa ni uwanja wa wazee kutoa kero zao, lakini ni uwanja wa wazee kuishauri serikali. Je, mabaraza hayo yapo? Jibu ni kwamba mabaraza hayo hayapo. Kwa hiyo CCM kimsingi haiheshimu wazee. Kama ingekuwa inawaheshimu, manake ile sera ingetengenezwa kikamilifu. Na sera hii ya CCM inashindwa kutekelezwa kikamilifu kwa sababu kwenye sera hii inatakiwa kwamba kutungwe sheria ndani ya katiba ya kulazimisha hii sheria itekelezwe. Kwa hiyo ni changamoto sisi kwetu wazee tupaze sauti kwamba katiba mpya itakapotengenezwa, sera ya wazee iingizwe kabisa kwenye katiba, ili mtu yeyote ambaye atashindwa kutekeleza sera ya wazee ashtakiwe, au sisi wazee tumshtaki. Inasikitisha sana, nchi ya Msumbiji ambao tumeshiriki kupigania vita inahudumia wazee, wanapata posho ya kula kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 kila mwezi. Je, sisi wazee wa Tanzania tuko wangapi? Hatuzidi milioni 5. Kwa nini wanashindwa kutuhudumia wazee? Kwa nini wananunua magari mengi ya bei mbaya? Mkurugenzi wa wilaya, mkuu wa wilaya na wote mpaka kufikia mawaziri wanatembelea magari ya bilioni 500, gari moja milioni 500, lakini huduma kwa wazee ni sifuri. Hivyo basi nawaalika wazee tushirikiane, tuungane pamoja, tuhakikishe kwamba tunadai haki kwa wazee, tutekelezewe haki, na ni muhimu kabisa kwa sababu tumelitumikia taifa, tumelipa kodi vya kutosha na tumelitumikia kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo tuna haki ya kuhudumiwa kikamilifu.
Taifa lolote ambalo haliheshimu wazee ni taifa ambalo lina laana. Hivyo basi tunahitaji mabaraza ya wazee yaundwe, lakini pia tunataka wazee wahudumiwe kikamilifu. Kwa hayo machache nasema asanteni.
Wananchi wa wilaya ya Kongwa, niliyesimama hapa ni katibu wa wilaya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa majina yangu naitwa Paulo Eugen, kwa jina maarufu kwa wilaya ya Kongwa naitwa Futui. Chadema imeanzisha programu ya operesheni ya kuingia chini kwenda kusajili Chadema Digital. Chadema Digital tutakuwa na kadi ya Chadema Digital. Kwa hiyo lazima tujiunge na Chadema ili tuweze kuondoa CCM madarakani.
Chadema hatuna ugomvi na watu wa Chama cha Mapinduzi. Chadema hatuna chuki na wazee wa Chama cha Mapinduzi. Chadema hatuna nongwa na waimba kwaya viherehere wa Chama cha Mapinduzi. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni ndugu zetu. Tukifa wanatuzika, wakifa tunawazika, wakiugua tunawafariji, tukiugua wanatufariji. Sisi ni ndugu. Tofauti ya mwanachadema Kongwa, tofauti ya mwana CCM Kongwa haipo. Wote maisha yetu ni mamoja. Uwe kijana wa CCM, uwe kijana wa Chadema, uwe kijana unaosema hauna chama, mbele ya serikali ya Chama cha Mapinduzi wote tunateseka. Uwe mama wa Chadema, uwe mama wa CCM, uwe mama usio na chama, mbele ya maisha yetu chini ya serikali ya CCM wote tunateseka. Ukienda hospitali leo dawa hakuna. CCM wanalia dawa hakuna, Chadema tunalia dawa hakuna, vimbelembele wa kuimba kwaya CCM wanalia dawa hakuna, wote ni machozi. Hivyo tunakualika mwana CCM unaotusikiliza, sogea kwenye viwanja hivi. Wewe ni ndugu yetu, hauna akili ya kutuzidi sisi, hatuna akili ya kukuzidi wewe mbele ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwana CCM, vaa t-shirt yako vizuri, vaa kapero yako vizuri. Ukienda hospitali kama dawa hakuna, unaambiwa dawa hakuna. Mwana Chadema, nivae t-shirt yangu ya Chadema vizuri, nivae kapero yangu ya Chadema vizuri. Nikienda hospitali kama dawa hakuna, wote dawa hakuna. Wewe una akili kiasi gani? Unajiona mjanja kiasi gani? Ukituona Chadema CCM unanuna. Una nini kichwani wewe? Mwana CCM tunakushangaa. Ukisikia bendera ya CCM ya Chadema imepita unakasirika. Ukiona Chadema wanapita umekasirika. Roho inakuuma ukisikia mkutano kama huu tunazungumza matatizo ya watu. Roho inakuchukiza. Una hasira moyoni, una uchungu moyoni juu ya CCM kupita hata mwanao akiugua. Wewe una nini cha kutufanya tukuone bora mbele ya serikali? Hivyo tusigombanishwe na vyama vya siasa juu ya matatizo ya watoto wetu. Tusitenganishwe na vyama juu ya maendeleo yetu. Wenzangu wamenena hapa, wamezungumza hapa, eneo hili ni eneo la soko, eneo la gulio, wanasema hakuna choo. Sitaki kuamini kabisa. Yaani gulio la wilaya halina choo. Aha. Tumuulize bwana afya wa wilaya, kama mama ntilie anafungua genge la mama ntilie, kama mwenye hoteli anafungua hoteli hana choo, huwa mnamruhusu au huwa mnafunga? Wanaruhusu, wanafunga. Kwa nini ni soko halifungwi? Kwa nini gulio halifungwi? Kwa sababu halina choo. Ukisema hivyo, kuna mijitu iko humu saizi inanuna.
Unaona umeanza matusi sasa. Yaani kuzungumza ili gulio halina choo unasema matusi. Ala, wewe vipi wewe? Kwa hiyo tuna shida kubwa, tuna matatizo makubwa na hayaangalii vyama vyetu. Na napenda sana CCM anasema maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Ndio maana maendeleo ya dawa kukosekana hospitalini hayana chama, wote tunalia. Maendeleo hayana chama. Ndio maana darasani madawati hayatoshi, kwa sababu maendeleo hayana chama. CCM wanalia na Chadema tunalia, hakuna habari ya chama huko. Ndio maana shuleni walimu hawatoshi. Maendeleo hayana chama. Maendeleo ya kukosa walimu hayana chama. Watoto wa CCM hawana walimu na watoto wa Chadema hawana elimu. Maendeleo hayana chama. Kwa hiyo tuna shida kubwa sana, tuna matatizo makubwa sana yanahitaji kuunganisha fikra zetu. Leo Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa. Kimefanikiwa nini? Kimefanikiwa kutugawa kimawazo, kimefanikiwa kutugawa kiakili. Kongwa, naambiwa hii ni stendi ya wilaya. Ninachokiona hapa stendi yenu ya wilaya sio ninachokiona kwenye stendi za wilaya zingine. Kwa mfano, ambacho sijakiona kwenye stendi za wenzenu wengine ni hii hali ya udongo, ardhi ya stendi. Stendi zingine zote zimepigwa vigai, yaani hapa chini hakuna tope na stendi na imejengwa. Stendi za wenzenu zina vibanda vya kupumzika abiria, hapa kwenu hakuna. Nilichokiona wenzenu wanacho na nyie mnacho ni hizi taa ambazo serikali yenu ya CCM hapa Kongwa inawaambia muipende CCM. Stendi kuna taa, stendi kuna taa. Taa. Haya, niwaulize, magari gani yanayotoka mkoa gani Kongwa inafika kuanzia saa 4 usiku? Magari gani, mabasi gani yanayotoka mikoani yanaingia Kongwa saa 3 ya usiku? Yapo. Stendi hii usiku inaendesha biashara gani? Mpaka hizi taa wameweka. Wana biashara gani? Hizi taa ni uniform. CCM walikubaliana, serikali ilikubaliana kupitia mamlaka zao za mitaa kwamba kwenye kila mahali ambako tunasema stendi tupeleke taa, wakazitengea bajeti bila kujali zina abiria hizo stendi au hazina. Na ndio hizo taa sasa ndio wanawachukulia msukule watani zangu wagogo. Maendeleo yamekuja. Stendi zamani palikuwa giza, sasa hivi kuna taa. Allah, Allah, wewe vipi wewe? Wewe vipi? Kwa stendi hii hizi taa ni afadhali hela yake ingenunua madawa. Ukisema hivi wananuna. Hiyo ni shida. Hatuna viongozi wabunifu, na hatuwezi kuwa na viongozi wabunifu kwa sababu matatizo tuliokuwa nayo yote asili yake ni Chama cha Mapinduzi. Yote. Kabla ya Chama cha Mapinduzi hakijazaliwa, Watanzania hawajawahi kuwa na shida ya huduma za jamii. Labda vijana hamjui, tutawaambia hiyo leo. Matatizo yote unayoyaona Tanzania leo, asili yake na msingi wake ni Chama cha Mapinduzi. Kabla ya CCM haijazaliwa 77, Watanzania walikuwa wanapata huduma mashuleni, wanapata huduma hospitali. Na nitakukumbusheni vijana, mtakuwa hamjui, lakini wenye umri wangu wote wanajua. Mwaka 77 CCM inazaliwa, inakuta hospitali zote zina dawa zimeenea, na hakuna habari ya kununua dawa wala kumwona daktari kwa kutoa pesa. Uongo kweli? Kabla CCM haijazaliwa, shule zote zilikuwa zina walimu, na kila shule pembeni walijenga nyumba ya walimu, makazi ya walimu. Baada ya CCM kuzaliwa, nyumba za walimu zikaacha kujengwa. Baada ya CCM kuzaliwa, walimu wakaachwa kwa asilimia kubwa kuajiriwa. Na walimu leo wamejaa mitaani, hawana ajira, mpaka shuleni walimu wamepungua, na tunachanga pesa sehemu zingine kwa ajili ya kuwalipa walimu.
wa kujitolea. Uongo kweli? Ukisema hivyo kuna mijitu inanuna. Tanzania hii kabla CCM haijazaliwa kulikuwa kuna mabwana shamba unakutana nao mashambani. Leo hii baada ya CCM kuzaliwa mabwana shamba wapo, mashambani hawaendi. Baada ya CCM kuzaliwa mbolea haiji kijijini. Mnatoka Kongwa mnaifuata Kibaigwa, unatoka Kibaigwa unaifuata Kongwa. Uongo kweli? Ukisema hivi kuna watu wananuna, wanasema unatukana. Kabla CCM kuzaliwa, kadi ya kliniki wake zetu walikuwa wanapewa bure hospitalini. Baada ya CCM kuzaliwa, kadi ya kliniki inanunuliwa. Yaani kila tatizo unalolizungumza linawahusu CCM. Kabla CCM kuzaliwa, barabara za mitaa zilikuwa zinatengenezwa na magreda. Baada ya CCM kuzaliwa, barabara zinalimwa na wazee kama mabulldoza, kama makatapila. Yaani baada ya CCM kuzaliwa, barabara zetu zinalimwa na wazee kwa kigezo cha TASAF. Uongo kweli? Ukisema hivyo wanasema ni matusi. Allah! Sasa ukweli tukazungumzia wapi? Kwa hiyo tuna matatizo mengi ambayo asili yake ni Chama cha Mapinduzi. Mengi. CCM muda wote serikali yake na chama chake kinaangalia namna gani kitakukamua pesa, wala sio namna gani kitaleta maendeleo ya wewe na familia yako. Pesa tu. Kigeuka huku ushuru unabadilishwa jina tu. Huku ushuru, huku tozo, huku yani wao ni pesa tu, wanazibadili badili tu majina, mara ushuru, mara tozo, mara kodi. Au sio hizo lugha zenu? Hapa sokoni wanatoza nini? Sokoni wanatoza nini katika majina ya hela? Ushuru, eh? Ukinunua vocha wanachukua hela yako, wanaita nini? Tozo. Aha. Ukilipia umeme nyumba yako wanaita nini? Tozo. Eh? Yaani CCM ni hela tu, lakini tunapelekaje maendeleo? Hakuna. Madhara yake ni kwamba mkaguzi wa hesabu za serikali ndio shahidi anayotuambia kila pesa ya Mtanzania anayoitoa inaibiwa na serikali. Mkaguzi wa hesabu za serikali hajawahi kusema uongo. Anakuonyesha mabilioni ya pesa yanayoibiwa, lakini kila mwaka, na hakuna anayekamatwa, hata huyu, hata huyu, hakuna anayepelekwa mahakamani, hata huyu. Je, nyinyi mnajua kwa nini? Nyinyi mnajua kwa nini hawakamatwi? Nyinyi mnajua? Mnajua? Hamjui eh? Tatizo, mwizi wa hela za serikali hawezi kukamatwa kwa sababu ya katiba yetu. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni katiba inayozuia aliyeiba pesa za umma asikamatwe, asishitakiwe na asifanywe lolote zaidi ya kuhamishwa kwenye kituo chake alichoiba pesa. Na hiyo inasababishwa na kipengele kinachosema rais hawezi kushitakiwa kwa makosa aliyoyafanya akiwa madarakani. Tuanzie hapo. Hakuna mwizi anayoiba pesa ya umma ambayo CAG amepeleleza, amefanya hesabu, amebaini imeibiwa na aliyoiba ni wizara hii, hawezi kukamatwa kwa sababu katiba yetu inasema rais hawezi kushitakiwa kwa makosa aliyoyafanya akiwa madarakani. Je, rais inawezekanaje tunasema hawezi kushtakiwa, au kwa nini tunasema shida ni katiba? Leo tunapoongea, TAMISEMI iko ofisi ya rais. Tuelewane huko ndio nakufafanulia. TAMISEMI iko ofisi ya rais, na TAMISEMI ndio wizara zote unazozisikia, ukiondoa polisi, yani ukiondoa mambo ya ndani, mambo ya nje, fedha na ulinzi. Wizara zote zilizobaki, elimu, Kilimo, mifugo, umeme ni TAMISEMI. Hizi ziko ofisini kwa rais, na maana yake ni kwamba kama kuna hela imeibiwa TANESCO, aliyeiba ni ofisi ya rais. Kilimo, kama kuna mbolea imeibiwa, imeuzwa na pesa haionekani, maana yake ni kwamba ofisi iliyoiba ni ofisi ya rais. Maana yake ni kwamba elimu, kama walimu hawatoshi shuleni kwetu, maana yake ni kwamba TAMISEMI ofisi ya rais ni wizara ya elimu. Kwa hiyo asiyoleta walimu ni rais. Na makosa haya yote hatuwezi kukasirika tukamshitaki. Na hela zote hizo zikiibiwa huko hatuwezi kushitaki, kwa sababu kafanya makosa rais, na rais hashtakiwi. Katiba yetu mbovu. Katiba yetu ni mbovu. Hakuna inayomuumiza zaidi ya sisi wenyewe wananchi, bila kujali vyama vyetu. Huko unasema elimu bure maana yake nini? Watoto wetu wanatoa mpaka hela ya mlinzi. Watoto wetu madawati hayatoshi. Dawati moja wanakaa watoto wanne shuleni. Kitabu kimoja madawati manne, dawati la mbele na la nyuma wanageukiana, watoto wanane kitabu kimoja. Watoto wao hawasomi shule hizo. Ukisema hivyo unasema tunatukana. Mambo ya aibu kabisa. Unazalisha mambo yasiyo na maana. Kuna sehemu zingine wanachanga mpaka maharage watoto wale shuleni. Unajiuliza, mzee Ndugai wakati anasoma alikuwa anakula ugali shuleni? Mbona alikuwa na akili, alifaulu? Hawafaulu watoto kwa sababu hawawafundishi masomo, wanawafundisha namna ya kujibu mtihani. Wanaua elimu yetu. Mwenyekiti, zingatia hilo. Na watu msiogope. Ukiona duka lako liko pale, genge lako liko pale, kibanda chako kiko pale, CCM wanasema ni cha kwao. Aha, andika jina lako, muone mwenyekiti. Na tunagonga muhuri hiyo, mkuu wa wilaya apokee mapema. Polisi mko hapa, mtusikilize. Tunakwenda kudai haki za watu. Tunakwenda kudai haki za watu. Na hiyo haki, hata Chadema tuna kibanda chetu, na sisi ni wahanga kama wewe. Manake sasa mbuzi kafia kwa muuza supu.